Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco ametoa ufafanuzi kuhusu kukosekana kwa washambuliaji Mbwana Samatta na Simon Msuva kwenye kikosi cha wachezaji 23 cha Taifa Stars kilichoitwa kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia na Guinea. Akizungumzia kukosekana kwa mastaa hao, Morocco amesema kuhusu Mbwana Samatta amechagua wachezaji kulingana na wapinzani anaokwenda kukutana nao. "Samatta bado ni mchezaji wa timu ya taifa na tunachagua wachezaji kulingana na mechi na wapinzani tunaokwenda kucheza nao, na hata tulipocheza na Zambia hakuwepo, lakini bado ni mchezaji wa timu ya taifa na nimeongea naye kwa muda mrefu na tumefikia sehemu nzuri. Kulikuwa na changamoto mbili tatu, lakini tumeshaweka sawa, ni waondoe wasiwasi, Samatta yupo na tukimuhitaji atakuja," amesema Morocco. Kuhusu Simon Msuva, Hemed Suleiman Morocco amesema Simon Msuva ni mchezaji wa timu ya taifa, ameongea naye na hivi sasa anafuatilia masuala yake ya kujiunga na timu anayotaka kujiunga nayo, lakini mchezaji huyo bado ni sehemu ya kikosi. Atakapopata timu ya kucheza na akawa na mwenendo mzuri, tukiangalia performance yake anaweza akaja kutusaidia. Ni vigumu kumuita mchezaji wa timu ya taifa wakati bado anafikiria masuala yake ya mikataba na timu mpya. Tutamuita kwenye michezo ijayo itakayokuja huko mbeleni. Mbali na Samatta na Msuva, vile vile mshambuliaji Kelvin John anayecheza soka nchini Denmark pia hajajumuishwa katika kikosi cha Stars kilichoitwa hivi leo. Lakini mlinzi wa Yanga Dickson Job amerudi kikosini kwa mara ya kwanza baada ya kuelezwa kutofautiana na kocha huyo, hali iliyopelekea kutoitwa kwa michezo kadhaa.